Yes, bwana mwanadada GIGY Money ameweza kufunguka kuhusiana na ishu ya ndoa ya Paula, na yeye anakwambia hawezi kukubaliana na jambo hilo kabisa. Na moja ya sababu zake anakwambia hawa watu wamezoea kiki, lakini pia vile vile kuna namna ambayo Kajala ameweza kumtwist binti yake ili waweze kutengeneza prank ambayo kila mmoja ataamini kwamba Paula kaolewa na wakati mambo si kweli. Sasa kubwa ni kwamba anakwambia kama kweli ana ujasiri na anajiamini kwamba ameolewa, basi amuoneshe mume wake hadharani. GIGY Money bwana, siku zote yeye ni mtu wa kujilipua, huwa haogopi na hivyo huamua kufanya mambo yake ili watu wengi waweze kujua nini ambacho kinaendelea. Lakini katika hili pia amesema kwamba mambo yanayoendelea yeye kwa upande wake anaamini kabisa hii ni kiki na hivyo hakuna mtu aliyeweza kuolewa hapo. Anakwambia Paula, kaa na binti yako vizuri, muongee ili tuweze kujua nini kinachoendelea, kwa sababu mambo ambayo mnaweza kuyafanya tumeshayashtukia siku nyingi na watu tayari walikwisha fanya siku nyingi sana. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, hembu kaeni tena chini ili muweze kutengeneza prank yenu vizuri. GIGY Money anakwambia yeye haogopi kuzungumza ukweli, na katika hilo ameonyesha dhahiri kabisa kwamba yupo tayari kuweza kuzungumza ukweli, na anasema kabisa kwamba kama kweli, anasema Paula ni mdogo wake na hivyo hawajawahi kuwa na ugomvi, lakini anatambua fika kwamba Paula hajaolewa. Wanajaribu kuweza kutengeneza kuzungusha zungusha mambo, lakini kusema ukweli wanashindwa. Jamani, jambo hili naweza nikasema limezidi kuwa kubwa na mambo yanazidi kuwa mengi. Kwa namna moja ama nyingine, naweza nikasema Paula na Kajala wao wameendelea kuweka siri nzito, kwa maana ya kwamba Kajala hajataka kuweza kumuonesha bado mkwe wake ni nani, lakini pia vile vile yeye mwenyewe Paula anasema kabisa kwamba hawezi kumuonesha mume wake kwa sasa, kwa sababu anatambua wapopo wapo wengi sana watamuibia bwana wake. Kwa hivyo kwa namna moja ama nyingine mambo ni mengi sana, lakini tunaendelea kulifuatilia hili kwa ukaribu zaidi ili mwanafamilia wetu wa Bongo Media tuweze kukuletea ukweli wa jambo hili, na kama kweli mume wa Paula yupo, na of course yupo, licha ya kwamba watu wengi bado wanaendelea kubeza. Kwa hivyo tutafuatilia kwa kina ili tuweze kukuletea. Tulikwisha pata picha zake na tukakuwekea hapa na kila mmoja of course inaweza nikasema ameweza kuona video ile, na kwa hivyo tunasubiri ili tuweze kuona kwa wale wote ambao wanasema kwamba Paula wa Kajala hajaweza kuolewa, na wao pia waweze kuleta proof yao, ndipo ambapo tutaamini. Nini maoni yako kwa upande wako? Unaungana na GIGY Money au unaamini kwamba Paula wa Kajala ameweza kuolewa na Mr. Ali? Drop comment yako bila kusahau kusubscribe. Hii ni Bongo Media.